Dada yako tangu alienda hajarudi bado. Nenda ukamwangalie.
Amina, naomba uishie hapo hapo.
Nisamehe mama, sitarudia tena.
Sikiliza mzee, hapa ni kufanya nini? Ni kula.
Ndugu yangu, naona maisha yamekuwa vigumu sana hapa kijijini.
Sikiliza, tunakula tunaondoka, unajua mambo yetu.
Ehe, mama, inatakiwa muulize vizuri ametoka wapi.
Na uhuni.
Karibu, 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 karibu. Alfa. Tena ni wewe?
Alfa. Alfa ndo anajiita Remi.
Mama, naenda kuteka maji lakini sitochelewa.
Haya, we nenda ila urudi umuite Hanifa.
Sawa mama.
Ehe, tena umekuja. Wakati huu sitaki ugomvi na wewe.
Sio kwamba napenda kuongea na wewe, ila mama ndo kakuita.
Bahati yako, kama sio mama kingenuka tena leo.
Lazima kwanza nimuone Remi, alafu nawahi kuteka maji.
Sikiliza Hanifa. Kwa hiyo hali yako nadhani utapata mume kweli?
Mama nawe bana, kila siku mume mume. Da, mimi nimechoshwa na hayo maneno kila siku.
Msichana anatakiwa awe na utulivu ili apate mume bora.
Aya, aya, aishi.
Ndugu yangu, naona maisha yamekuwa vigumu sana hapa kijijini.
Kama kawaida na siku zote huwa inatakiwa kujifunza kila kitu na kuzoea kila kitu. Mimi nadhani Haya ndo maisha yetu, hatuna budi kuridhika nayo.
Lakini Mimi naona kama dunia imenizunguruka kabisa.
Unachekesha sana ndugu yangu. Kama unasema dunia inazunguka, mimi naona bado. Cha msingi ni sisi kupambana na kukubaliana na kila hali.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Okay. Halafu ngozi yako hii na ushenji ushenji, sio?
Wewe utakuja kunimaliza siku moja wewe.
Basi.
Remi, Remi. Ila mpenzi, mimi naona tu tujitokeze nyumbani, maana mapenzi yetu haitokuwa tena kujificha kama bangi.
Ah, Amina wangu. Sawa, Jumamosi nitafika nyumbani kwenu.
Siku nyingine sikupi, ila baby, ukifika nyumbani nitakupa zawadi.
Kweli? Sawa, nitakuja usijali.
Mimi nawahi kuteka maji, unajua nimechelewa nyumbani.
Unawahi? Basi wewe nisubiri, Jumamosi nitafika hapa. Sawa.
Haya baby. Kwenye maji.
Bye.
Bye.
Bye. Bye.
Bye.
Dada yako tangu alienda hajarudi bado. Nenda ukamwangalie. Mwangalie.
Nikimkosa narudi. Basi yesi mtoto tuseme amepotea.
Mungu wangu, hawa watoto watakuja kunimaliza. Amina, hii tabia yako utaiacha lini?
Ehe, mama, inatakiwa muulize vizuri ametoka wapi.
Kaa kimya. Unataka kutupatia machungu kama hiyo ya Nifa?
Mama, Kwa hiyo umeona ni bora urudishe mambo ya zamani?
Nisamehe mama, sitarudia tena.
Hivyo hivyo kama Hanifa. Ingia ndani ukachukue chakula ule.
Mama, na habari. Jumamosi kuna mtu atakuja kwa ajili yangu.
Kweli? Mwenyezi Mungu apewe sifa.
Amina, kama jina langu.
Tunamsubiri.
Na unajiremba. Nafikiri Mungu ndo anakuja.
Mdogo wangu, leo sitaki tukurufishane, sawa? Maana shemeji yako akija akute vitu vizuri.
Sawa? Acha leo nikuite dada angalau.
Asante. Ungelikuwa siku zote mkarimu hivi, nadhani ungelikuwa mshampata mwanaume.
Amina, naomba uishie hapo hapo. Ushanikera kwanza.
Karibu nyumbani.
Asante.
Vipi? Mama yupo?
Mama yupo ndani na najua kwamba kuna mgeni atakuja. Yaani wewe.
Ah, Shem. Yaani umependeza kweli kweli.
Asante. Nisubiri nimuite.
Haya.
Sikia baba, hapa ni mambo ya kuku. Si unajua kuku za kishenji zilivyotaka.
Sikiliza, tunakula, tunaondoka. Unajua mambo yetu.
Ah, uhuru.
Tunamsubiri.
Shemu huyo.
Sogea huko.
Ah, bro. Yaani unajua kuwatazama tu mnavutia kweli kweli.
Kweli?
Sana.
Mama anakuja.
Anakuja. Haya, tunamsubiri.
Mdogo wangu. Huyu ndio shemeji yako. Na anaitwa Remi.
Alpha. Alpha ndo anajiita Remi?
Huyu si ndo shemeji yako anaitwa Remi. Huyu ndo shemeji yako na anaitwa Remi.
Alafu na huyu mjinga wake tena.
Karibu, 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 karibu. Alpha. Tena ni wewe? Kwa nini uendelea kufuatilia familia yangu?
Ha? Kumbe wewe ndo Alpha.